Baada ya mchezo wa Ihefu na Simba katika uwanja wa Mbarali pale mkoani Mbeya, nikutana na shabiki wa Simba, tunazungumza kwa yale ambayo yaliyotokea kule mkoani Mbeya. Dada, habari za jioni.
Habari za jioni nzuri sana, tunashukuru Mungu.
Wewe ni shabiki wa Simba na jezi yako inaonyesha dhahiri ni ya shabiki wa Simba. Mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu ulitazama?
Nimeutazama mchezo mzuri sana leo na tumeenjoy.
Uliuona ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo tukija kuzungumzia kwanza kwa kikosi kwanza jinsi kilivyopangwa na mwalimu. Unajua tuna michezo migumu ambayo iko mbele yetu, tuna mechi mbili ambayo ni ngumu. Wao ni uwezo kuweka kikosi cha kwanza chote. Lakini kikosi mwalimu kakipangilia kikosi kizuri, kwa sababu mimi naweza nikasema Simba haijalishi anacheza na nani. Simba haijalishi amepanga kikosi kipi. Hata kama wasingewekwa wao leo, kingekea, hata kama tungesema tuchukue Simba B tuiweke pale, ingefanya vizuri, kwa sababu Simba ina, mimi na kauli moja hivi ambayo nawaambiaga watu wengi sana kwamba Simba anafunga popote. Simba haijalishi anacheza na nani au kwenye uwanja upi, sehemu ipi, yani kokote anataka matokeo. Nadhani leo watu wengi wameona ukubwa wa Simba. Kipindi cha kwanza watu walikuwa wanaongea sana. Mimi mwenyewe nimeangalia mchezo wa kipindi cha kwanza, yani walishambulia sana kwenye upande wetu. Lakini walinzi wa Simba walijiweka imara, wakaweka nguzo na wakashindwa kuingia pale kwenye lango letu. Mimi naweza nikasema kwanza, sifa kwanza niwapongeze sana mabeki, wamejituma vizuri sana. Kitu kingine kwenye mchezo wa leo nimefurahishwa sana na mchezaji wetu pendwa, mchezaji bora, mchezaji ambaye natamani angewekwa mapema zaidi, yani mpaka sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine. Nadhani hata zile alama ambapo pale juu sisi tungekuwa tuko pale juu. Kwa sababu ukimchukulia mchezaji kama Baleke, John Baleke ni mchezaji mzuri sana mwenye viwango vya juu. Ukiangalia mpaka sasa hivi kwao huko wanamhitaji, lakini sisi tumesema hatuwezi kumtoa, atabaki hapa hapa Simba Sports Club. Yani haijalishi hata kama wanataka shilingi ngapi, sisi tutawapa. Kwa sababu huwezi kumwachia mchezaji kama huyo. Mchezaji kama huyo kwetu sisi ni mtu ambaye hata kama ukimtoa Chama leo hayupo. Tumeona leo tumecheza wachezaji karibia 7 hawajakuwepo kwenye nanili yetu la kikosi cha kwanza. Lakini ukiangalia yeye moja tu katutengenezea matokeo mazuri na ametupa alama tatu muhimu, na mpaka sasa hivi tuko kwenye alama ile ambayo tupo nayo na pointi zote zile. Kwa hiyo usema huwezi kumuuza mchezaji kama yule au umpeleke sehemu yoyote au umrudishe si wapi, inakuwa ni ngumu kwetu. Yes.
Ulitegemea baada ya kuona kikosi cha Simba hii leo kitaweza kupata ushindi kule mkoani Mbeya?
Yes, mimi nilikuwa na imani hiyo. Yaani imani hiyo nilikuwa nayo kwa sababu yani kabla hata ya kikosi sijakiona, ila nilijua tu lazima Simba anacheza. Sio kama haijalishi kama juzi tuliwapigia goli 5 pale. Hapana. Ila nilikuwa na imani na timu yangu na nilikuwa na imani kabisa na mwalimu, kwa sababu najua Simba lazima anazitaka hizi alama tatu. Na sisi wana mashabiki na wanachama, yani lengo letu kubwa lilikuwa ni hizo alama tatu. Kwa mimi nilikuwa na imani kubwa sana na timu yangu na benchi zima la ufundi, niliweka imani yangu kule. Na kweli Mungu akasaidia, mwalimu kapanga kikosi ambacho kuna baadhi ya mashabiki walishukia kwa nini kikosi hiki leo, hata kama timu ina mchezo ujao, lakini kwa nini mwalimu kapanga kikosi hiki? Lakini kwangu mimi niliona ni sawa, ni kikosi kizuri kwa sababu tumeona manufaa yake. Kikosi kimekuja kutuletea baraka nzuri na watu wameondoka na shangwe, tumewacha watu kwao kule wanalia.
Kukosekana kwa baadhi ya nyota wa Simba, Chama, Saido Ntibazonkiza, Aishi Manula, Beno Kakolanya na wachezaji wengine, hii inaleta taswira kwamba kocha yupo busy na mchezo wa Yanga.
Sisi hatuanzii mchezo wa Yanga. Kwa sababu ukisema Simba aanze kuanzia mchezo wa Yanga kwa kweli kwa ni tunajidanganya, kwa sababu Yanga sisi ni wadogo sana kwetu. Kwa sababu tukisema tuzungumzie udogo, sisi tunaheshimu wakubwa wenzetu. Na ndio maana tumejikita sana malengo makubwa kwa sababu ya wakubwa wenzetu ambao tunawasubiri tuwapokee tucheze nao Benjamin Mkapa. Ambao wao ndio mpaka sasa hivi tunaheshimiana nao, tuko juu na wao wako juu, tunashindana nao kwenye mashindano makubwa. Huwezi kuniambia mimi leo eti ni mwalimu ameshindwa kupanga kile kikosi kwa sababu eti anasubiria mchezo wa Yanga. Hapana, sisi Yanga hata kama tucheza nao usiku saa ngapi muda wote, hata kama tukisema tuingize yani Simba B inawakunguta. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika wachezaji ambao wako nao Yanga, wachezaji ambao mchezaji labda ambao wakumuinda sana ambao wao timu zingine wanamuogopa ni Mayele. Ukimtoa Mayele mle ndani hakuna kikosi. Ukweli usemwe, hakuna kikosi cha Yanga pale zaidi ya Mayele. Ukimtoa wameisha.
Unakumbuka kwamba msimu huu huu kwenye kombe la Ngao ya Jamii alikufana vibaya pale Taifa.
Ilikuwa ni mistake tu kidogo na uzembe wa kocha, kwa sababu kuna kitu ambacho alikifanya kukamtoa mchezaji baadhi, ndio ikatuletea sisi shida. Lakini Mayele asingeweza kutufunga. Yaani kama yeye angeweka mipango yake ile mwanzoni alivyokuwa ameweka, ameingiza kikosi kile cha kwanza kiko vile vile, asingetoa sababu yoyote. Au ule mchezo ulikuwa tu wa kwetu. Na hilo ilikuwa liko wazi, na mimi siwezi nikasema kwamba kwa sababu ule mchezo wa Mayele alitufunga labda ni mlaumu mwalimu, hapana. Yaani lo ni walaumu labda wachezaji ndio wamekosea, hapana, ni kosa la mwalimu, na ile ilikuwa inajulikana kabisa mwalimu pale aliteleza akapanga kikosi hicho. Lakini kwa mwalimu huyu wa sasa hivi, kazi ipo, kazi wanayo, wajiandae sana na Baleke huyo na moto huu. Tunaeni pale kwa Mkapa tutashuhudia watu wanavulia.
Kwa hiyo mna matumaini na Jean Baleke?
Yes, makubwa. Makubwa sana, kwa sababu tukiangalia John Baleke kwa michezo ambayo amecheza michezo 14 na ana magoli 14 mpaka sasa, ni mchezaji ambao ukimwangalia ni mchezaji wa kuchungwa sana na ni mchezaji ambao ni moto sana, kwa sababu ukiangalia hata timu pinzani leo amekasirika kwa nini Baleke kashinda. Yaani sasa hivi Baleke ndo amekuwa tishio katika kikosi chote cha Simba Sports Club. Baleke ndo amekuwa mchezaji ambao yani kila mtu anamzungumzia Baleke. Kwa hiyo hata hao Yanga wenyewe sasa hivi wanaweka mikakati. Yaani nadhani huko aliko wameshakaa wanajua kabisa tuanzeje kule hiyo mechi ya tarehe 16 Jumapili tunaanzaje kumkaba huyo Baleke. Lakini mimi niwatoe hofu, Baleke hakamatiki. Yaani hata wakija na kikosi gani, yani hata wajazi, sisi tushazoea kwenye mechi kama za kwetu waga wanajikunguta wote wanajaa. Kwa hiyo wenyewe wajikungute waje wamalize kikosi kizima, lakini John Baleke lazima atawaweka tu pale.
Unadhani kwa kikosi chako cha Simba una uwezo wa kwenda kushindana na Yanga kweli?
Yanga nishakwambia ni watoto wadogo sana kwetu. Yaani ukisema tuzungumzie timu kubwa, mimi siwezi kusema eti Yanga ni timu kubwa. Kwa sababu ukija kuniambia kwamba Yanga ni timu kubwa, kwanza mimi mpaka sasa hivi najiuliza walifikaje huko? Walifikaje hiyo robo finali ya shirikisho? Kwa sababu hawana timu, hawana kikosi. Ndio tutarudi tunakuja kujiuliza kwamba kumbe hawa wenzetu wana zile janja janja ambazo wanazitengeneza. Alafu mimi uzuri nazijua janja janja zao. Kwa hata ushindi wao ni wa hivyo. Lakini kwa mbele ya Simba hawezi kufanya ujanja safari hii.
Ili iwe timu kubwa, unadhani nini inatakiwa iwe nacho au ifanye nini ili iwe timu kubwa? Maana umesema hapo Yanga sio timu kubwa, Simba ndio timu kubwa.
Timu yoyote ambayo iko barani Afrika huko inashindania kombe kubwa la barani Afrika, yani klabu bingwa. Hiyo ndio timu kubwa. Huwezi kuniambia mimi shirikisho na yani shirikisho uje useme eti una timu kubwa. Wao waone mfano kwetu, wajiulize kwa nini Simba mara nyingi sana anaenda kule. Kwa nini wao wanashindwa kufika huko? Kwa sababu tukiangalia hata ule mchezo mwingine uliopita walipigwa nje ndani wakatoka. Kwa hiyo maana wao wanatakiwa wakae chini, waache hayo mambo yao ambao wanayatengeleza chini kwa chini. Alafu mimi naweza nikasema kuna yule Mwarabu wao ndo yani yule ndo anawaponza. Yule Mwarabu wao kila mtu anamjua Mwarabu wa Pemba yule.
Mwarabu wa Pemba yupo.
Si yule bwana msukule wao bwana. Wewe msukule, kwani kuna mtu anamwogopa? Mimi mwenyewe simwogopi huyu Manara. Yule ndo anawapotezea muda sana. Yaani yule kawashika akili mpaka viongozi wa Yanga. Sasa mimi kiongozi kama kiongozi ukikubali kushikwa masikio na mtoto mdogo, kwa sababu wewe ni kiongozi, ni bosi, wewe ndio unayelipa mshahara, wewe ndio unaye wachezaji wako wawe hivyo hivyo. Anatoka mtu mwingine huko alikotoka, alafu ukija kuangalia usijisahau yule ni Simba damu.
Manara.
Yaani ni Simba damu, asikwambie mtu. Pale ameenda kuwavuruga tu. Ai. Kwani aliondoka kwa mataka yake? Si tulimfukuza sisi kwa sababu ya mambo yake. Tulimfukuza kwa sababu tulimuona huyu mtu ni mamluki, anatoa vitu vyetu anapeleka huko, anarudisha huko. Tukaona sasa wewe kama unakupenda huko nenda. Na ndio maana zile hasira zote sasa ndio anajifanya sasa pale, sio kama anawatengeza.